Bodi ya mikopo nchini Tanzania imeomba wanafunzi wote walioomba mikopo kwa mwaka 2022 2023 kupitia taarifa zao kwenye akaunti zao, kwa sababu allocation ya mikopo hiyo ishaanza kutolewa rasmi. Taarifa hii imetolewa rasmi siku hizi za karibuni kwamba ifikapo tarehe 21 wapitie akaunti zao ili kuangalia kama washapata mikopo. Hivyo basi kila mwanafunzi ambaye ameomba mkopo anatakiwa awe active, awe macho kwa kupitia pitia akaunti yake ili kugundua kuwa kama ameshapata mkopo. Ili kujua vizuri kuhusu taarifa hii, hata sasa hivi ingia kwenye akaunti yako kwa kukumbuka username pamoja na password kwenye akaunti za Olam, website za Olam, angalia pale kwenye allocation status, utaona kwamba ushaambiwa ni kiasi gani au ni tarehe ngapi utapaswa kupitia ili kuona kama umeshapata. Ili kutokupitwa na taarifa nyingi za mikopo na taarifa zingine za kila siku, hakikisha una subscribe TAMDESH TV ili kuwa macho, kuwa wa kwanza kupata taarifa zote pindi zinapokuwa hewani. Mimi ni mtu wa taarifa wako, tuko pamoja. Hakikisha una subscribe, una like na kucomment. Ciao.